Good morning mtazamaji, karibu na kupitisha kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Hii ni Ayo TV. Mimi ni Bakari Chijumba na tunaanza na gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania wenyewe anaandika madai ya kutekwa Profesa Assad avunja ukimya. Ukurasa 4 umeandika habari kwa undani. Lakini polisi familia watofautiana kifo mmiliki wa shule za Zamzam. Ukurasa 4 umeandika habari kwa undani. JPM aongeza siku 20 usajili wa laini za simu. Dr. Bashir atoa agizo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Rogers asema Liverpool wapewe taji lao. Upande wa nyuma gazeti hili la Mtanzania wanaandika Yanga yaichafua Prisons, Simba kuendeleza dozi kwa KMC. Leo ni swali hili limeulizwa na gazeti hili la Mtanzania. Tuko na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wao wanaandika Bernard Membe apeta ajiandaa kumwaga mambo mazito hadharani. Ni kuhusiana na kesi ambayo inamhusu yeye na Musiba. Ameandikwa hapo Mahakama Kuu ya Tanzania kanda Dar es Salaam imetupilia mbali pingamizi tatu zilizowasilishwa na mwanaharakati Musiba katika kesi hiyo iliyofunguliwa. Lakini JPM waongeza muda usajili laini za simu. Ukurasa wa 3 umeandika habari hiyo kwa undani. Polisi wajitosa kifo cha Sheikh Bura, daktari matatani kwa utoaji wa mimba. Barabara Mbeya Tabora yafungwa. ACT yasema zeki sitisheni uhakiki wa wapiga kura. Upande wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima unaandika wameachia Prisons yaonja kipigo cha kwanza kutokea kwa Yanga, Simba mwendo mdundo, Azam FC kumaliza hasira kwa polisi Tanzania, Mabula kubariki riadha ya taifa, Aguero ampasua Guardiola. Ukurasa 21 umeandika hivyo. Gazeti la Tanzania Daima tuachane nalo, tuhamie kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanaandika polisi familia wavutana kifo cha Sheikh Dodoma. Lakini JPM waongeza siku 20 usajili wa laini za simu, foleni za tawala ofisi za NIDA. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Sheria kigogo mstaafu ahojiwa kwa hujumu uchumi, ukurasa wa 3. Lakini Lamwai aomba Kiio ahukumiwe miaka 21 jela. Familia ya mwimbaji azungumzia mauaji. Upande wa jarida la Starehe wanaandika wameelezea wasanii jinsi ambavyo wameelezea tamu na chungu walizopitia mwaka 2019. Ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Daktari muuguzi washtakiwa kwa hujumu uchumi wa shilingi 260,000. Ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Upande wa nyuma unaandika Yanga vunja mwiko Prisons, makosa mengi KMC ya wapa homa kwa Simba. Tuachana na gazeti la Mwananchi na sasa ni zamu ya gazeti la Uhuru Weekend, ukweli daima. JPM ashusha pressure usajili laini za simu, aongeza muda wa usajili ni nafasi ya mwisho. NIDA nayo yaongeza kasi. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Mbarawa aagiza uchunguzi mzito wa mabilioni ya maji. Dr. Bashiru ataka wakuu wa mikoa wilaya kudhibiti wizi. Siri kusuasua kwa mabasi ya mwendokasi ya vuja. Polisi wafichua chanzo kifo cha Sheikh Bura wa shule za Zamzam. Upande wa nyuma anaandika ligi kutokana na ushindi wa kikosi hicho kinashika nafasi ya 3 na Siboma anaibeba Yanga. Samora Simba dimbani kifua mbele ukivaa KMC. Liverpool haiziliki EPL. Yanga dama milioni TPLB. Gazeti la Nipashe tuko nalo pia asubuhi. Wao wanaandika daktari kotini kwa tuhuma za utoaji mimba na uhujumu. Ukurasa wa pili unaandika hivyo. JPM apigilia msumari laini za simu kuzimwa, aongeza siku 20 usajili alama za vidole na asema hakuna msalie mtume siku ikifika. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Chanzo kifo bosi Zamzam chatajwa. Ripoti maalum mitego ya wahadhiri kwa wanafunzi. Rushwa ya ngono. Upande wa nyuma anaandika Simba KMC majaribuni ligi kuu bara, Yanga yaweka rekodi Samora. Ni baada ya kuvunja mwiko wa Prison msimu huu na kuwasogelea watani. Tuna gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanaandika polisi watoboa siri kifo cha mkurugenzi shule za Zamzam. Ripoti maalum mabinti wa Tanzania wanavyozama ukahaba India, hii ikiwa ni sehemu ya pili. Kamera kali zatumika kukwepa polisi, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Japan ya mwaga mamilioni ni mabilioni kufufua Tafico. Binti wa Raila Odinga apona upofu baada ya miaka miwili. JPM washusha presha mamilioni. Prisons si lolote kwa Yanga. Upande wa nyuma wanaandika Prisons si lolote kwa Yanga.
Lakini Azam hasira zote kwa Polisi Tanzania, Simba yageuzia dozi kwa KMC, wanawake kuonyeshana kazi kwenye ligi leo. Kwa sasa 23 imeandika hivyo, ni kuonyeshana sio kunyonyeshana. Tugeukie, tuachane gazeti la Habari Leo na tugeukie gazeti la Mwanaspoti. Wanaandika ligi kuu bara, Prison 0 Yanga 1. Yanga ndio baba lao, kama utani atinga tatu bora. Sibomana amaliza ubabe, mkizubaa mnapigwa tena mjue. Lakini mashine hizi zinamfaa kocha mpya wa Simba. Ateta ole wakabana, kumekucha riadha taifa. Upande wa nyuma unaandika hawazuiliki, Liverpool hii sasa ni sifa, wanachapa tu. Tumalizia na gazeti la Risasi. Wanaandika awabipu BASATA ni Vanessa Mdee huyu, baada ya kuonesha picha zake ambazo zimewekwa habari picha ikiwa na mpenzi wake mpya Rotim. Kurasa wa 3 na 14 una habari kwa ndani. Lakini kutoa siri za waumini kula sadaka, padri Katoliki afunguka. Upande wa nyuma wanaandika Shilole akiri kuteswa na wivu, mkwara wa anti kwa Yoba usipime, Hamisi BSS amkana hamo. Kurasa wa 2 na wa 3 na taarifa hii kwa ndani. Na taarifa hiyo inaishia upande wa magazeti ambayo tulikuwa nayo asubuhi. Mtazamaji, ni kusisitiza tena kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Natumia Millard Ayo, tembelea millardayo.com na usisite pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Jina ni moja tu, Millard Ayo.